Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Babu furudhi al-wudu. Ndipo au tabida nawaqid. Babu nawaqidul wudu. Mlango wetu huu utatubainishia vyenye kutengua udhu. Tumeshatia udhu, sasa hivi udhu unatenguka. Ma hiya nawaqidul wudu? Akajibu nawaqidul wudhu'i hiya, vyenye kutengua udhu ni hivyo vifuatavyo. Ya kwanza, al-khariju min as-sabilain kalbauli walghaiti warih. Kwanza, chenye kutoka ndani ya njia mbili au kutokana na njia mbili, kama shida ndogo, haja ndogo na haja kubwa, pamoja na upepo. Vitu hivi vikitoka tu, basi elewa kwamba udhu haupo, isipokuwa katika upepo. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia kwamba mmoja wenu atakapokuwa na wasiwasi tu kwamba kimemtoka kitu, kimetoka hakijatoka, basi asubiri kupata harufu yake. Kisha toka petroli yake inakuwa na harufu maalum akweli, au asikie sauti. Kama hujasikia sauti wala hujapata harufu, alafu ikaja shaka hiyo, basi sheria inakwambia utarejea katika asili yako. Maana yake asili yako kuwa na nini? Kuwa na udhu. Al-khariju min as-sabilain kalbauli walghaiti warih. Wa zawalu al-aqli binaumin ghair au ghairihi, na kuondokwa na akili. Akili ile imeondoka kwa sababu ya kulala kwake au jambo jingine. Kwa mtu kalala akili ikaondoka, basi akigutuka anatakiwa atie udhu, isipokuwa mlalo maalum kama ilivyokuja sheria, mlalo ambao utakaokuwa umemmakinisha kukaa kwake na kutokwa na nini, na ule upepo. Haya ni madhhabi yetu Imamu Shafi'i. Ama baadhi ya maimamu wanatuambia kwamba mtu atakavyolala basi akigutuka udhu wake vipi? Upo, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa wanalala msikitini, alafu wanasikiwa zile sauti za ghatita, manake sauti za ngurumo ile, manake mtu analala mpaka anakoroma, alafu akigutuka anafanya nini? Anasali. Lakini Shafi'i akatuambia la, atakayelala na kilalo chenyewe ikawa tayari amekaa mkao ambao una shubha, basi akigutuka afanye nini? Atie udhu. Alafu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatuambia kwamba atakayelala basi akigutuka atie udhu, kwa sababu hajui mkono wake umelala sehemu gani. Sote ni mashahidi, unapolala basi na mkono unatafuta sehemu ya kujihifadhi na jihifadhi bila kujua unalala wapi. Kwa hiyo ukilala umekufa, Mwenyezi Mungu akupa uhai tena, basi ukiamka tia udhu mwingine. Na ya tatu, wamasul farji bibatinil kaffi, na kugusa utupu, lakini mguso wenyewe unapatikana kwa matumbo ya kiganja. Kiganja chetu ni hichi kilichomo ndani, hicho ndio nini? Kiganja. Kilichokuwa nje ya mfumbo huu, hicho sio nini? Kiganja. Hata ukigusa udhu vipi? Nirejea tena. Bwana anatuambia kwamba wamasul farji lakin bibatinil kaffi, kugusa utupu kwa kupitia ndani ya nini? Aiwa. Na wanachuna wakatuambia ukitaka kujua kiganja chako funga hivi, kilichodhihiri ambacho kinaonekana sio nini? Sio kiganja. Kwa hiyo mtu mume kafanya sigara, kakamata hivi, udhu wake vipi? Upo haupo? Upo. Tupo hapo. Kwa hiyo ili udhu utenguke, basi uguse utupu kwa kupitia viganja viwili, ndani ya viganja, hapo ndio udhu na unatenguka.
Huo ni nini? Ni masi. Kuna lamis na nini? Masi. Lamasa ni kugusana mwanamke na mwanamme, mwanamme wa kando, manake yule ambaye anaweza akafunga naye ndoa, mtoto wa shangazi, mjukuu wa shangazi, anatengua udhu. Tupo hapo eh? Na wengine wale ambao sheria imekuja kwamba huyu unaweza ukafunga naye ndoa, basi ukimgusa udhu wako umeshatenguka. Tupo hapo? Kule kugusana ama kugusa utupu, ina maana uguse kwa kupitia nini? Ndani ya viganja. Ikiwa nje ya kiganja, basi udhu wako bado upo. Akatwambia walamsu jasadi almar'ati alajnabiyya, na kugusa mwili wa mwanamke wa kando, na kama mwanamke kugusa mwili wa mwanamme wa kando, pindipo anagusana hawa basi.